Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Charles Blair, ambapo kiongozi huyo ameahidi kuendelea kuiunga mkono Zanzibar. Mazungumzo hayo yamefanyika Ikulu Zanzibar, ambapo Rais Dr. Mwinyi alimpongeza waziri mkuu huyo wa zamani wa Uingereza ambaye yuko Zanzibar kwa ziara maalum ya siku moja kwa utayari wake na kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Almost close to concluding the Delivery Bureau, and once that is done, then I think we'll be taking on the different sectors that we want to start with. And I'm informed there'll be three areas of priority: tourism, blue economy, and infrastructure. No, but I think the most important part is how to get the finances for the programs or the projects for that matter.
Kwa upande wake, waziri mkuu huyo wa zamani wa Uingereza Tony Charles Blair amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuwa taasisi yake itaendelea kushirikiana na Zanzibar, kwani inaziona juhudi za Rais Dr. Mwinyi anazozichukua katika kuijenga Zanzibar pamoja na watu wake. Mapema kiongozi huyo akiwa na ujumbe wake alifanya mazungumzo na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi, ambapo katika mazungumzo hayo waziri mkuu huyo wa zamani wa Uingereza aliahidi ushirikiano katika kutayarisha na kuanzisha kitengo cha ufuatiliaji na tathmini. Sambamba na hayo, Mhandisi Zena alieleza hatua zilizofikiwa katika uanzishwaji wa kitengo hicho cha ufuatiliaji na tathmini, huku akieleza matumaini yake kwamba lengo lililokusudiwa litafikiwa, hasa kwa kuzingatia kwamba ndani ya serikali ushiriki wa kila mmoja unahitajika.
Naamini lengo litafikiwa, lakini kufikiwa kwake kama alivyokuwa ameshauri, lazima tuanze na vipaumbele vichache ambao vitaanza kuleta matokeo haraka kwanza. Kwa hiyo kwenye kuliendea hili jambo kuna mambo ambayo yatatekelezeka ndani ya muda mfupi, pengine ndani ya miaka 2 matokeo yake yataonekana, mengine ni ya muda mrefu. Kwa hiyo tukijiwekea hivyo itakuwa inarahisisha, kwa sababu tunajipima na kuona kwamba haya maswala yanatekelezeka. Na katika kimoja pia alichosisitiza ni kwamba mheshimiwa awe anapata taarifa za mara kwa mara za maendeleo ya utekelezaji wa malengo haya tuliyojiwekea, kwa sababu kwenye utekelezaji lazima kunaweza kukatokea mikwamo na changamoto mbalimbali. Tukiwa tunampa hizi taarifa na kueleza changamoto zipi na mapendekezo ya jinsi ya kutatua, itatusaidia kuondoa hii mikwamo ili tuweze kwenda haraka kupata yale matokeo tuliyoyatarajia ndani ya muda ambao tumejipangia.
Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.